Ni kwa muda kidogo kumekuwa kuna uvumi ama tetesi za mke wa marehemu Mengi, Jacqueline Mengi, kuwa na utofauti na ndugu wa marehemu mume wake. Hizi ni stori ambazo zilikuwa zinasambaa sana kipindi tu ambapo msiba umetokea na wengi wakawa wanazizungumza huko mtandaoni, lakini tuliamini kwamba ni uvumi tu kutokana na kwamba hakuna upande wowote ambao ulikuwa umeweza kuongea, kwa maana ya Jacqueline mwenyewe ama familia kuthibitisha kama kweli wana utofauti huo. Sasa kwa hiki ambacho amekitweet Jacqueline Mengi leo kinaonyesha kabisa kwamba mambo hayako shwari kati yake yeye na familia ya marehemu mume wake. Sasa ametumia akaunti yake ya Twitter kuelezea kile ambacho anakipitia, na hapa ameweka picha inayomuonesha yeye akiwa na marehemu mume wake pamoja na watoto wao wawili. Alafu akaandika, nimenyamaza kwa mengi sana tu, mmefikia hatua ya kunizuia mimi na wanangu kuingia kwenye kaburi la mume wangu. Tunafukuzwa eti mpaka tuombe ruhusa ya kuingia kwenye kaburi la mume na baba wa watoto wangu. Nimechoka, sitakubali kuendelea kuona wanangu wakisononeka na sitakaa kimya. Sasa hiyo ni tweet ambayo Jacqueline mwenyewe ameweza kuiweka ama kuiandika kwenye akaunti yake ya Twitter, na hii sasa ndio inathibitisha yale maneno ama uvumi ambao ulikuwa unaendelea kwa muda kidogo kuhusiana na utofauti wake na familia ya marehemu mume wake, na mpaka yeye mwenyewe amefikia hatua hii ya kuweka vitu hivi mtandaoni, basi utaweza kupata picha kwamba hali iliyopo katika familia yake sio shwari. Inaonekana mgogoro ni mkubwa na wameshindwa pengine kuusuluhisha. That's why anaamua kuweka wazi hivi vitu mtandaoni. Na unaona ameandika hapa kwamba imefikia hatua kwamba anazuiliwa hata kutembelea ama kwenda kuliona kaburi la mume wake. Kwa hivyo huu ni mgogoro ambao nimekuambia mwanzo kabisa ulikuwa unasemekana upo tangia kipindi kile ambapo msiba umetokea na nini. So kwa hiki ambacho Jacqueline mwenyewe amekiandika kinathibitisha kwamba hali sio shwari kati yake na familia ya marehemu mume wake, na mwenyewe anasema kwamba hatakubali kukaa kimya. So nadhani pengine kuna masuala ya kisheria ambayo atayachukua. Na kwa kweli ukiona kwamba familia zimefika katika hali hii ya migogoro kama hii kushindwa kumalizika ndani inakuja nje, unaweza kaelewa kwamba sio jambo zuri sana na ni dalili mbaya sana. Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.